And we are back. Welcome guys to Pamurick Show, and this is the number one show on auction government vehicles and where you can find cheap vehicles, cheap items being disposed. And without further ado, let's get going. We said lazima to discuss auction ya judiciary yenye ilifanyika just last month, because we want to know ilitangazwa, ikauzwa, tukaisukuma, then tukafungua, oh, hakuna kuingia na simu, hakuna kufanya nini nini, lakini tukasema lazima the public and the common people wajue hii kitu isikuwe ni ya few people who will be benefiting, but it was a success and the vehicles were sold. Now kuna hii step ilibaki, yenye ilibaki ilikuwa gani? Pamurick, utaenda kuona kama hizi gari zilichukuliwa. Watu walinunua na bei rahisi, zingine zikaenda bei ya juu sana. Were they really taken? Were they really sold? So today I had to make that decision to go all the way mpaka pale Milimani Law Court kuangalia kama the yard has those vehicles yet, the like 2.5 weeks later after the auction, as the process had been completed. The buyers are available or still planning to get their vehicles on time, ama ilikuwa tu propaganda, Ama kuna vitu maybe zimefanyika fanyika na gari hazijaenda. So I decided to visit the yard. Tulisema if you buy you get it. Nataka kuenda leo mpaka pale yard ya Judiciary nione kama zile Mercedes Benz, kuna ile ya 2 million, kuna ile Volkswagen Passat, tuko na ile Peugeot, tuko na Land Rover yenye ilikuwa reserved 22,000 na ikauzwa 100,000. Tuko na Volkswagen Passat ilikuwa reserved 150K na ilienda I guess na 200 and something. Tuko na double cabin Grand Tiger ilikuwa reserved at 3000 na ikaenda na 50,000. So we need to go and see kama hizo gari bado ziko pale, kama walikuwa wanapiga pang'ang'a bure, kama wali hike price ama walichocha na hawajakujia zile gari, because Pamurick Show, we like to know what really going to happen to these vehicles. Wenye walinunua kweli walinunua ama walikuwa decoy, Pia hazikununuliwa hiyo siku. We will still want to know kama bado ziko pale ama zilienda na backdoor ama what kind of a strategy they used to sell them, because nobody was interested, especially with those Peugeot, okay? So leo itakuwa siku mzuri na awesome kabisa. Alafu before further ado ama niende sana, kindly chukua hiyo moment just 2 seconds to click subscription button. Inakuanga awesome na itasaidia sana kwa hii channel growth, na even your close friends waweze kuona about this channel. Now back to the details. So ile Mercedes S350 iliuzwa 22 million and 20,000. Tuone kama iko pale ama ilichukuliwa. Kuna Land Rover Discovery ile ya red, nione kama iko pale ama ishaenda. Kuna Mercedes E200. Hizo zote ndizo naenda kuangalia, nikipata zishaenda nawajulisha, nawaambia mambo ilichemuka na mambo iko hivyo, tukingoja ngoja another auction that is coming up, which is awesome, awesome kabisa. Now if you are new here, my name is Patrick Mutuma and I'm the guy that has been informing you about this auction na mambo yenye inafanyika fanyika hapa na gava, plus where you can find cheap vehicles, where you can buy a gari yenye ni ya bei rahisi ikiwezekana, na how the process is taking place. Anything that you want to know about auction, especially here in Kenya, this is the channel to be. So let's get going, tufike pale alafu nitawapea feedback. See you guys in a few moments. Now, as you have seen from my video, I was able to manage kufika pale Judiciary, and hey, you'll not like what is going to happen here, because what I can congratulate about that yard na previous auction na vile ilifanyika last time, initially watu ulikuwa unanunua gari ukiacha tu ndio ukujie, ukikuja unapata iko vandalized, imechukuliwa vitu zingine hapa na pale juu ya carelessness na lack of seriousness, maybe ile ya kuchunga mali ya mtu after imechukuliwa. So this time round, hata vile nilifika pale, there was tight security. That one we should appreciate, juu magari kama 10 na kitu hazijachukuliwa.
So the same yard inafanya inakaanga kama parking ya some either staff ama judges ama advocate wenye wanakuja pale Milimani Law Court. So hiyo yard ndio bado parking. So unaingia tu unaweka gari yako pale and you either stay in the car or you walk to the Milimani Law Court ama uache kurandaranda hapo. Hiyo inasaidia aje? Inasaidia watu wasiibe tu vitu twa magari. Hiyo moja ninawapea makofi makofi, lakini najiuliza Mercedes Benz S-Class lot 1 bought at 2,020,000, 2,020,000, it's still lying kwa yard. Inafanya nini pale? Why would it be still there? Eh? Hiyo Mercedes iko pale. Then kuna hizi S-Class. S-Class zilikuwa S-Class kama tano. No, not S-Class, sorry, E-Class. E-Class 200 Mercedes Benz still lying idle pale. 2.5 weeks later. Hazijachukuliwa na hizi, remember to a previous video, zilinunuliwa na like it was one person who took almost all of them at a price ranging 550, 4, 550, 650, haikupita 700. And kulikuwa na kelele, "Hey, hapana, we don't want that, rudia, mbona ni yeye peke yake?" Lakini gari bado ziko kwa yard. So mimi kama shughuli zangu hizo za hapa na pale hapa na pale nashindwa why, hata kama soja amefanya kazi yake juu alisema tafadhali just you either stay in the car, hakuna kuangalia angalia magari juu mimi nilikuwa nataka kuona kama bado zile gari ziko, and I respected that, but since I still know where a particular car was na kama ilienda haiko, niliweza kuziona kama ziko ama haziko, na najua yenye iko na yenye haikuwa. Volkswagen Passat zilikuwa kama sita, mbili mbili ndizo zimeenda, hizo zingine ziko pale. Na nitaonyesha video na pictures za the ones that have remained na yenye iko pale. Hizo zingine nobody took them. So you wonder why would people exaggerate purchasing during the auction and wanakazia individuals who are genuine buyers and interested to get these vehicles, then wanaziacha zikae lying idle ndio ingoje maybe the next auction, ama unashindwa mbona wanafungia Wakenya wengine wa kawaida. However, we are not judging them. Maybe still kuna muda ya kukujia gari yao, lakini we were expecting hiyo pupa na hiyo morale walikuwa naye, unanunua na ukichukua, unanunua na ukichukua. Now mungetaka kujua, maybe mnajiuliza ni gari ingine gani imebaki pale, ni gani ingine? Mimi niko na mpaka to note ndio nisisahau ni gani ingine imebaki pale. Mnakumbuka hii Land Rover 110 ile ilikuwa imebondeka bondeka, still iko pale kwa yard. That vehicle was reserved at 22,500 shillings and it was sold around 100,000, but it is still pale Milimani Yard. Sasa unajiuliza mumekimbizana lakini mbona msikujie gari 100K? Na kuna mtu hapa alikuwa hata willing kuchukua hiyo Land Rover na 150,000, lakini mkamkataza. Ndio ile pale. Hiyo Land Rover imekuwa kwa auction almost two times. Last auction ikaachwa, ikakuwa vandalized. This auction iko pale and we are hoping haitaguzaguzwa because to the best of my knowledge, when you buy especially from an auction and you don't get your item on time, unapatanga tu vitu tumechukuliwa chukuliwa. But kwa hii yard, due to the strictness yenye ilikuwa pale na vile kama ndivyo inakuanga, wasikuwe ni ile siku wameniona ndio wanaweka hizo masheria. Kama inakuanga hivyo strict, hakuna handling, hakuna mtu mwenye afai kuwa pale ako pale, then it's okay, utapata gari yako ikiwa sawa, lakini kama iko na vituko itakuwa ngori. So I was going through your comments because I normally read those comments and try to understand ndio tufikie pamoja idea. Kuna huyu tunamuita nani? Wacha nisome comment yake. Anaitwa Andy Kaisha. Andy Kaisha, at Andy Kaisha anasema aje? Kuna hivi hizi gari za judiciary imeangusha, imelalisha air suspension yake.
Na nose skirt. Akipiga hiyo cost, hiyo ya suspension peke yake ni 200,000. Ukipiga cost ya nose skirt, not less than 500,000. Ukipiga any other repair of that vehicle, budget tu peke yake ya kurepair tu itapiga karibu mita na then hii gari umenunua pale na milioni 2 plus 20K, so cost yako ni karibu 3 million plus, na ni gari ujue ni mzee, imetumika tumika hata kama na ukipiga hii hesabu, hii gari hata resale value haina. So unashindwa, judiciary imeweka hii gari reserve price at almost 2 million, ina expect the buyer incur another million. Kama duty haijalipwa, ongeza hapo ndani. So you find it's like a ridiculous process that we cannot answer to ourselves. Tuseme kweli, we cannot give an exact feedback on why would they reserve vehicles at a higher price, knowing the cost of repair and knowing the taxes that an individual is going to pay. So I think that one is very unfair. Then nikaona comment ingine hapa ya Nomadic. Nomadic alisema government unit are reserved for the insiders. We are not, hatuwezi watetea, hatuwezi jua ndio au la, but mi huwa nakaa nasema instead ya hii gari ioze, iharibike, ikue yani irustie pale kwa yard, si heri hata wauzie basi their staff, the junior staff? Why would they keep a vehicle for 5 or 6 years rotting on the yard? Si basi juu ni Wakenya wenzetu, si wawauzie basi, wasitudanganye watakuja kwa auction. It's not fair. Kama ni insider basi wapige rotary pale tujue yenyewe judiciary inauzianga staff wake magari hapo na inafanyika ni public, ni staff wananunua. That's no problem, ni Kenyans. Okay, but why would they rot there? Na kama ifai kuwa hivyo basi no problem. Comment ingine ya nani, Justina Macharia. Ni Justina Macharia. Anatupia reason mzuri yenye hizi gari zote mkiangalia when they are their front suspension and tunaita aje, wings, left and right wings, hizi gari ziko almost zote broken. Hizo mabati pia zimeharibika. Why? Why? Unajiuliza mbona na gari tu imepata maybe accident, imegongwa mbele, lakini ikifika hapa imeharibika, front bumper ni mbovu. So why? Macharia anasema hivi, he is saying this is due to unprofessional towing. Are you agreeing with them? Comment hapo tuambie. Gava kwani inachukua watu ovyo ovyo wa kutoa magari, wanashika tu hizi mawings bila kuangalia vizuri, wanafunga hizo makamba zinaharibu. So unapata gari ilikuwa imegongwa tu kidogo, lakini towing process inaharibu ile gari kabisa. But the unfortunate thing is that they are still at the yard, they are still uncollected. That was my intention, to ensure that we understand why would they bid higher prices and still not collect these vehicles. Kama inakuuma kama mimi, tuambie hapo kwa comment section. Really appreciate you guys for the support that you have shown, for the subscription, and as we are winding up this session, if ulibid gari yako pale judiciary, ensure hiyo gari umeendea. Tuache kusema maybe hauja clear, maybe ni kulikuwa na vituko pale, na kama kulikuwa na vituko then something must be done and it's not a good show, because mimi nitakuwa tu naangalia naona mambo vile inaenda. Kama mnauzia watu wakujie, kama hamuuzi mwache kutuambia ni auction, then gari inabaki pale miaka ingine mbili tatu. Heri mshukishe reserve price. Mkishukisha reserve price, people will come and buy those vehicles. Okay? Good. I really thank you so much, and until next time, God bless. See you guys.